Mwaka ndo unavyoisha hivi. Leo tarehe 23 tunakutana tena kuweza kukabidhi mshindi wa mwisho kabisa. Tunaweza kusema ni mshindi wa mwisho, lakini huwezi jua lolote linaweza likatokea kati ya hizi siku 7 zilizobakia kwa mwaka huu wa 2019. Lakini leo hii tunaye ndugu yetu Frederick Kimaro ambaye yeye anatoka mkoani Dodoma, ambaye amejishindia zaidi ya milioni 124 za Perfect 12 baada ya kubashiri kwa shilingi 1000 tu michezo 12 ya Perfect 12 ambayo ilikuwa ni ya siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi. Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Perfect 12 na kwa M-Bet kiujumla. Tuliona kabisa mwaka huu tulipata mshindi ambaye alishinda dau kubwa zaidi kuwahi kutokea ndani ya Perfect 12, ambaye alikuwa ametokea mkoani Iringa, ambaye alishinda zaidi ya milioni 398. Na kama hiyo haitoshi, huu umekuwa ni mwaka ambao M-Bet pamoja na Perfect 12 zimetoa hela nyingi sana, ni zaidi ya bilioni 3 mpaka leo hii ambapo zimetoka kupitia Perfect 12 peke yake. Tunaendelea kusimama kifua mbele na kusema kwamba Perfect 12 ndio jackpot pekee ambayo inazidi kutoa washindi kila kukicha. Na uzuri wa Perfect 12 kama kinavyosemaga kila siku ni kwamba dau linabadilika kila siku. Huna haja ya kusubiri wiki nzima ili uweze kuwe kuna dau jipya. Ni kwamba leo kuna dau jipya, kesho kutakuwa kuna dau jipya, kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka pale ambapo tutapata mshindi. Na kama kawaida tukipata mshindi tunamleta kwenu hapa ili kuonyesha umma kabisa kwamba haya sio mazingaombwe, hii sio janja janja, hii ni ukweli kabisa. Ndugu yetu Frederick Kimaro, naamini kabisa Christmas yake na mwaka wake mpya umekuja vizuri, na tunatumai kwamba pesa hizi atazitumia vizuri katika shughuli ambazo anazifanya kila siku.
Mimi naitwa Fredrick Constantine Kimario. Mimi natokea Dodoma. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara. Nahusika sana na mambo ya maduka maduka sana. Na kubeti M-Bet nimebeti miaka mingi sana yani. Tuseme kuanzia 2000 na 2013 ndo nilikuwa naanza kubeti. Na nilikuwa kuna kipindi nilikuwa nashinda sometime, lakini sijawahi kushinda dau kubwa kama ile la leo nililoshinda. Kwa maana nilikuwa nashinda ndogo ndogo hizi, kuna kipindi nashinda 300,000, 400,000. Lakini mwaka huu ndo nimeshinda timu 12 zote. Zote. Hizi kwa sasa nitazifanyia kwa maana niko kuna biashara nimeajiriwa, inabidi sasa nijiajiri kivyangu peke yangu sasa. Inabidi na mimi nifungue maduka yangu. Kwa maana nilikuwa nimeajiriwa.
Unawaambia nini wapenzi wako?
Ni juhudi tu, kwa maana siku zote unajua kuna kubeti, kuna usije ukatumia pesa yako ambayo unasema labda kuna ile pesa akiba ndo unabidi utumie ndo betie.
Unawaambia nini katika kushiriki ili kuendelea kujiamini kucheza?
Tuendelee kucheza na tuendelee kufanya bidii. Kama unaweza ukashinda. Mimi hapa nashabikia Simbazi.
Simba Sports Club kuelekea mchezo sasa wa watani wa jadi Jumanne, unazungumziaje mchezo huu?
Ndio. Mchezo wa jadi Simba na Yanga, na uhakika asilimia kubwa Simba itashinda. Unajua Simba asilimia kubwa ya kai kidogo, asilimia kubwa yake na perform nzuri. Na asilimia kubwa na hiyo rahisi watashinda.
Kama goli ngapi? Utaogetia?
Kama utakuwepo nitaubetia.